Asante Baba Askofu Archbishop Bruno Mwakiborwa na mama, asanteni kwa kunipa fursa ya kusimama kwenye madhabahu hii kubwa na kuleta neno la Mungu ambalo litakuwa baraka. Asanteni viongozi, pastors, wazee, deacons na waimbaji wote ambao mmehudumu hapa. Bwana wabariki na kuwatenda mema. Ninaomba siku ya kesho, haleluya, kesho itakuwa siku ya fujo sana. Kesho ni Friday, ni Ijumaa. Tutaomba maombi, nitafundisha neno fupi, lakini tutaomba maombi ya nguvu sana sana sana. Kama una mabuti ya kijeshi ndio ya kuvaa kesho, na kama una ule mkanda wa kijeshi unavaa kesho. Najua Bible inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ukisoma Luka 16:16, kuna kitu kinakatakata, technician wangu bora, unajua utakimaliza. Luka 16:16 kwa kizungu ukisoma utasikia inavyozungumza. Powerful. Luke the Gospel 16:16. Kwenye monitor kuna kitu nakatakata nafikiri. Luka 16:16. Luka, weka kwa kizungu. Weka kwa kizungu, tutarudi kwa Kiswahili baadaye. Usikie haya mambo. Very powerful, dangerous. Change kwa kizungu. Hello, hello, hello. Aya. Until John the Baptist began to preach, the laws of Moses and the message of the prophets were your guides. But now the good news of the kingdom of God is preached, and eager multitude are forcing their way in. Umesikia hiyo tafsiri? Multitude are forcing their way in. To get into the kingdom is not easy. You must force in. Weka kwa Kiswahili tena ndio uone mambo yake. Inaanza kuwa tamtam. Inaanza kuwa tamtam. Weka kwa Kiswahili uone mambo yake. Msijali kuhusu muda. Sijawahi kupitiza muda tangu nimeanza kuhubiri miaka 30. So don't worry about time. Hallelujah. Inasemaje kwa Kiswahili? Tusome wote pamoja. 1 2 3 4. Watu wa media, pokeeni neema ya kwenda mbio leo. Tena akawaambia wanafunzi, hii mliwaka wapi? Palikuwa na, umeenda wapi? 16 16 16 16 16. Ehe, tusome 1 2 3 go. Ehe. Ehe. Ndio. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Naipenda hiyo. The Bible says and a multitude are forcing their way in. Kwenye huu ufalme hautapokea rais rais. Dr. Bishop Duncan William anazungumza, anasema in this life you don't get what you deserve, but you can only get what you can fight for. Katika maisha haya hupati unachokistahili, unapata unachokipigania. Amen. Ndio maana nataka kesho ile roho ya kutia huruma na ya kuja kama unakufa kesho, kesho unaachana nayo kabisa. Nataka kesho liinuke jeshi la vichaa ambao wanakataa matokeo yasiyo ya kwao. Vyovyote ambavyo Mungu hajavipanda katika maisha yako, kesho tutashughulikia kwa namna kubwa sana. Sema amina katika jina la Yesu. Waliofichwa kwenye maandaki watatolewa. Waliofichwa kwenye magereza watatolewa. Waliowekwa katika vifungo watafunguliwa. Maana maandiko yanasema watu hawa wako kwenye mashimo, wako kwenye magereza, kwa sababu hapana mtu asemaye rudisha. Kesho mimi na Baba Mwakiborwa tutatangaza vitu virudi kwenye maisha yako. Hautatembea tena kichwa chini, utatembea kichwa juu. Ulivyoviogopa vitakuogopa. Naongea na watu wanaongea na mizimu. Nasema ulivyoviogopa vitakuogopa. Haleluya.
Kesho tutafuta kila maneno yaliyotamkwa na bibi yako na nyanya yako kwamba hauendelei. Wengine mmetamkiwa na mitume na manabii na wakuu wa dini kwamba hautafaulu. Kesho madhabahu hii itakuwa na kazi maalum ya kufuta kila matamko katika nyanja za kiroho, na tutaregister something new in the spiritual arena and things will never be the same. Inua mkono, sema Mungu nisaidie. Hallelujah. Na hautakufa kabla ya kesho. Hata ajali ikitokea leo hautakufa katika jina la Yesu. Unaamini ninayozungumza? Unajua shida ya Wakristo, antena zao za kiroho ziko, sio nyinyi, lakini naongea wale ambao hawajakuja leo. Nyinyi mko sawa. Antena zao za kiroho ziko chini. Yaani unajua mambo ya kiroho ni mawimbi, ni waves. Hapa tulipo hapa kuna radio nyingi ziko on. Kuna TV nyingi hapa zinafanya kazi. Sisi tunaona hii, lakini ziko zaidi ya 100 ziko hewani saizi. TBC iko hewani, KBC iko hewani, Citizen iko hewani, ITV iko hewani, na Radio Sibuka iko hewani, na Wapo Radio iko hewani, na Praise Power iko radio. Mbona hatusikii? Ni kwa sababu hatujainua mawimbi yanayokubaliana na hizo channel. Tukifungua sasa itakuwa tusikilizani hapa. Sasa katika ulimwengu wa roho mawimbi yako mengi. Haleluya. Ndio maana ukisubiri protocol, itifaki, eti baka Mungu nataka Bwana aje anisemee nimsikie Bwana, utachelewa sana. Unakamata waves. Ndani ya kanisa kuna tukio moja tu linaweza likabadilisha maisha yako. Lakini ukikaa hivi unatilia huruma, oh jamani, mimi ndio mjane, mimi ndio yatima, mimi ndio wa mwisho kwetu, mimi ni mdudu tu Bwana, naomba unisamee mimi mdudu. Utachelewa sana. So nakuomba kesho, kama ni mwanamke na unaona hujui kutembea wakati wa kuomba, vaa suruali na sketi juu na gauni, kwa sababu kutakuwa na vitu vizito sana. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Wengi wakisikia maombi wanafikiri tu ni pepo. Si, mimi nimepita hicho kiwango. Unajua kuanguka na pepo haina maana ni upako. Kuanguka na pepo haina maana ndio mtu amepona. Wengi wanaanguka na wanaibuka vile walivyo. Alianguka na madeni, anaibuka na madeni mengi zaidi. Alianguka anaumwa kichwa, anaibuka anaumwa na kifua na vumbi juu yake. Yaani ameanguka, ameumwa, magonjwa yamerudia na amechafuka nywele zake. Kwa hiyo kuchafuka, kuanguka chini sio ishara ya kutoka mahali ulipo. Ni maamuzi. You make a decision. You make up your mind. Bwana Yesu asifiwe. Vinavyokuzuia unavizuia. Hey, nasema vinavyokukataa unavikataa. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Nipeni dakika 35, 40 plus ninene neno la ushindi jioni ya leo linalosema neema ya kuendelea kumtumikia Bwana katika madhabahu. Neema ya kuendelea, grace for continuity. Hii ni jambo la muhimu sana. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 16. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 16. Register hilo andiko kwa Kiswahili. Waibrania mstari wa 4 mlango wa 4 mstari wa 16. Inasemaje? Hebrews 4. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutaenda mbali, lazima tuanze kutambua hizo vitu mbili muhimu sana. Katika hicho kiti cha neema cha Mungu, Biblia inasema kuna neema na kuna rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme ya kwamba neema ni msaada wa kiungu. Kama unaandika, neema ni msaada wa kiungu unaotuwezesha kufanya mambo Mungu anataka tuyafanye. Neema ni uwezesho, ni God's enablement. Ni Mungu anatuwezesha tuweze kufanya mambo anayotaka tufanye. Kwa lugha nyingine namaanisha nini? Huwezi kufanya kitu Mungu anachokuambia bila neema yake. Na Mungu hawezi kukwambia ufanye jambo bila kukupatia neema ya kufanya hilo jambo. Kichwa chetu kikubwa cha ujumbe Ni uhusiano wako na madhabahu unayoabudu. Wakati Mungu anakuassign, wakati Mungu anakupa jukumu la kufanya, hakupi jukumu kavukavu, anakupa jukumu na nguvu ya kukusaidia, inaitwa neema. Monitor yangu itiwe nguvu kidogo, huko kwingine sawa. Mungu anakusaidia na kukupa neema. Sema neema ni uwezesho wa kimungu. Kwa sauti ya kumtisha jirani yako, sema neema ni uwezesho wa Mungu wa kunisaidia kufanya Mungu anayotaka nifanye. Mungu akikwambia utoe, anakupa na neema ya kutoa. Mungu akikwambia tumika, anakupa na neema ya kutumika. Mungu akikwambia omba, anakupa na neema ya kuomba. Ukitoa hiyo neema, kila kazi na huduma ya Mungu ni mzigo. Na ukiona mtu anasema mimi na mzigo na kazi ya Mungu, hiyo sio ya Mungu. Ya Mungu si mzigo. Yesu alisema nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. Kwa hiyo kazi ya Mungu si mzigo, ni mwepesi. Lakini ili uwe mwepesi unahitaji neema. Wananchi waseme amina. Neema, point namba nyingine, neema ni uwezo wa Mungu wa kukusaidia kufanya vitu ambavyo bila hiyo neema usingevifanya. Neema ni uwezo wa kiungu wa kukusaidia kufanya vitu ambavyo pasipo hiyo neema usingeweza kuvifanya. Amen. Yaani maana yake kama kuna baraka unazo, kuna neema ya Mungu ilikuwa juu yako. Kama kuna elimu umesoma, kuna neema ya Mungu ilikuwa juu yako. Bila neema, vitu ambavyo uko navyo havinge kuwapo leo kwenye maisha yako. Huwa nazungumza nasema vile ulivyo navyo na vile ulivyo ni matokeo ya neema. What you have and who you are is the result of the grace of God. Nasema ni matokeo ya neema. Watu waseme amina. Elimu ulio nayo ni matokeo ya neema. Wokovu tulio nao, Biblia inasema kwa neema tuliokolewa. Kama tulivyookolewa kwa neema, tunaendelea kwa neema. Hiyo neema ni ya muhimu sana. Afya tulio nayo ni kwa neema, si kwa sababu ya ujanja wetu na kufanya diet, inaitwa nini? Diet, eh? Yes, mimi niko very good in dieting. It's not about dieting. Ni neema ya Bwana. Kuna watu wamefanya diet na wamekufa kwa kansa. Kuna watu wamefanya diet na bado wana visukari. Lakini neema ya Bwana ikiingia, si mambo ya diet, ni mambo ya mkono wa Mungu ambao ndio neema wezeshi. Sema amina Tanzania kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati wowote unapoinuliwa, usione ni bidii yako, usione ni nguvu zako, usione ni uweza wako. Tambua kwamba kuna neema ya Mungu imekusaidia. Kila mmoja nyosha mkono, sema Bwana, asante kwa neema yako. Asante kwa neema yako. Ninaishi kwa neema yako. Ninaendelea kwa neema yako. Ninapumua kwa neema. Ninahudumu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema ya kutoa, iko neema ya kujitolea. Hiyo neema ukiwa nayo hauumii wakati unatoa. Yaani kuna mtu anatoa tu bila kujiuliza, kwa sababu there is a grace of giving. Iko neema ya kuomba. Kama hiyo neema haipo, unaweza ukaomba masaa mawili ukaona kama umeomba mwaka mzima. Lakini neema ikiwepo, unapiga masaa matatu bado unajisikia una nguvu, kwa sababu neema inakuwezesha. Neema ni kama mafuta yanayolainisha mchakato na kusababisha vitu viende kwa haraka. Mambo ambayo ungefanya miaka 10, neema ikiwa juu yako unafanya kwa miezi 10. Yaani neema inakatisha mchakato. Haleluya. Niliona jana na juzi, ni jana tulipata ushuhuda, ni juzi, yule mtoto anaitwa Kadogo, sijui ni Katoto, sijui ni Katoto, sijui ni Kadogo, ni Kadada, Kadada kutoka darasa la pili kwenda darasa la 4. It's not about the IQ, sio tu IQ peke yake, lakini neema ya Mungu iko juu ya maisha yake. Neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako, hata kama huna qualification za kutosha, neema inakuqualify. Nahubiri vizuri jioni ya leo. Nasema hata kama huna hitimu za kutosha, neema inakusaidia. Hiyo neema itatuhifadhi 2025. Hiyo neema itasababisha tutende mambo makubwa. Hiyo neema itatuvusha viunzi.
Hiyo neema itatupeleka mahali hatujawahi enda. Hiyo neema itatupa nguvu ya kumiliki vitu ambavyo kwa akili zetu tusivyomiliki. Hiyo neema itatusaidia tuwe tofauti na wengine. Wengine wakiwa wagonjwa, neema itatupa afya. Wengine wakiwa chini, neema itatuinua. Wengine wakikata tamaa, neema itatusukuma mbele. Wajameni, neema ya Bwana inatuondoa toka kiwango hata kiwango, toka utukufu hata utukufu, toka imani hata imani. Neema ya Bwana juu ya maisha yako. Wengine wanashindwa, wewe unafaulu. Wengine wanaanguka, wewe unasimama. Wengine wanachoka, wewe unachaji tena. The Bible says those who are waiting upon the Lord, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watakimbia wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Hiyo neema ikiwa juu ya maisha yako, watu wanakuona miaka nenda miaka rudi, hauachi kutumikia Bwana, hauachi kupenda madhabahu, hauachi kupenda huduma. It is not your power, it's the power of the grace juu ya maisha yako. Kanisa liseme haleluya. Nisaidie kumhubiria jirani yako, mwambie neema. Ukiweza shika kichwa chake, sukuma sukuma, kisuke suke, mwambie ni neema hiyo. Mwangalie usoni, mwambie wewe usifikiri kufunga kwako siku 40 ni neema. Unaweza kufunga siku 40 ukaishia na mapepo, lakini neema ikakuvusha mbali. Haleluya. Na ziko neema za aina mbalimbali. Amen. Hata kukaa na mke ni neema. Wale wenye waume semeni kukaa na mume ni neema. Wewe unafikiri walioachana kwa sababu hawajui mapenzi? Ni neema. Kukaa na mke sio kitu kidogo. Inagharimu neema. Kukaa na mtu ambalo hamjazaliwa ukoo mmoja wala familia moja, lina mawazo yake na vipaumbele vyake, macho yake si yako, akili zako si zake. Inateki neema. Ikiondoka hiyo neema, mnatoana macho, mtakimbizana mpaka kwa balozi, mtapitiliza mpaka kwa mjumbe, mtaenda mbali mpaka kwa mtendaji wa mtaa, mpaka mfikie kwa mchungaji, meno yametoka, kwa sababu hiyo neema haipo. Ndio maana ukimwona mwenzi wako mwambiage Mungu asante kwa neema ya kuishi na huyu. Waliooa waseme amina. Kwa namna kubwa sema amina. Neema ya kupendwa ipo. Kuna watu wamejitahidi jamani, wamehonga, wametoa hela, wamejipodoa, wamejikwaruza, wamejipikilisha, wamejipitisha, lakini kila mtu akipita anaona tu kama duduvule fulani limepita hapa, kwa sababu ile grace, neema ndio inakufanya hata uso uwe umechanua chanua hivi. Ikiondoka hiyo neema, wewe ni gaidi, yani wewe ni mtu hatari sana. Ndio maana maandiko yanasema tukiendee kiti cha neema. Iko neema ya kukusaidia kuanza na neema ya kukusaidia kumaliza. Unajua katika maisha nimekuja kutambua moja ya mambo magumu au vitu vigumu sana katika maisha ni viwili. Cha kwanza ni ujasiri wa kwanza. Oh. Hallelujah. Nasema ujasiri wa kwanza. Unaweza ukawa na mipango mizuri 2025. Unaweza ukawa na agenda nzuri 2025. Lakini ile kuchukua hatua moja, hiyo inaitwaga risking. Na imani ni kuhatarisha. Leo hatuhitaji kutembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji ina maana nyingi sana leo. Kutoka mahali ulipo kwenda mahali unastahili kuwepo si muujiza peke yake. Na kunyosha mikono nasema Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Yalishatimizwa. Kutoka mahali ulipo mama kwenda mahali unastahili kuwepo, lazima uchukue hatua ya kwanza. Prayer warriors, baada ya kuomba chukua hatua ya kwanza. Badala ya kujifungia ndani na kuomba siku 40 na kusema Bwana mbingu zinifungukie, chukua hatua. Mungu hatendagi kabla hujaanza. Unapoanza Mungu anakupa capacity na neema ya kutimiza hilo jambo. Haleluya. Nitakuchaji leo katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo uliyoyaomba, chukua hatua.
Endea muujiza wako. Usikae tu chumbani unasubiri wakurushie kama mpira uliopigwa na Faisal. Hapana, chukua hatua, fuatilia. Nyosha mkono, sema nakusikia askofu. Kile unachokiogopa kulingana na Ayubu ndicho kitu ambacho kitakuja juu ya maisha yako, na kile unachokiogopa ndicho kimebeba muujiza wako. Kuna watu wana vitu vizuri kwenye maisha yao, kwenye huduma, lakini anaogopa, ili nikienda kuhubiri sokoni itakuwaje? Wewe chukua microphone, maana wewe kazi yako ni kufungua kinywa, kazi ya Mungu ni kukujaza maneno. Naongea vizuri jioni ya leo. Kila mmoja hapa anaweza kuhubiri, kila mmoja anaweza kutoa pepo. Shida ni kwamba uchukue hatua. Na ili kuinternalize na kukipersonalize na kukimiliki kitu fulani, lazima uchukue hatua. Na sasa mimi Kiingereza najua sana, lakini huongei, hautakuja kujua. Ni lazima uongee, hata kama ni kibaya. Wanaokucheka wana imani, waache wacheke, wewe piga Kiingereza. Miezi 6 mbele utakuwa fluent kwenye Kiingereza. Take action my brother. Hallelujah. 2025, oh, ninataka niimbe nyimbo mpaka watu wakisikia wachanganyikiwe. Na umejifungia nyumbani kwako, hizo nyumba zitatokea wapi? Nianze kuandika kamstari kamoja, nenda studio, utakuta wataalamu huko wanaambia niongezeni verse nyingine, na mafuta ya Bwana atakuwa juu yako. Usichokiendea hakikujii. Nahubiri vizuri. Nasema usichokifuatilia hakiji juu ya maisha yako. Ndio maana watu wengi wameganda mahali pamoja muda mrefu, wanasubiria kudra za Mwenyezi Mungu. Hapana, Mungu anatangaza mwisho kutoka mwanzo. Mungu anakusubiria, chukua hatua. Neno lake alilolisema litakuvusha. Haleluya. Ninaona watu wanapokea roho ya ukichaa hapa, ya kufanya mambo yasiyowezekana. Hata kama baba yako na mama yako hakufanya, hiyo neema iko juu ya maisha yako. Lazima tupite mistari yao, lazima tusiishie walipoishia. Ndio maana natangaza magonjwa yaliyowaua hayatatuua, mateso yaliyowashika hayatatushika, maeneo walioishia hatutaishia, tutaenda mbali. Kwa nini? There is a grace. Nyosha mkono, sema baba yangu, hii neema isinipite katika jina la Yesu. Kudumu kwenye wokovu si kitu rahisi. Ukiona wazee hawa wako mpaka leo kwenye wokovu, usifikiri kwamba ni rahisi. It takes the grace. Walianza na wengi, wengine wamekuwa vuta bangi sasa. Hata wewe ulianza na wengi, wengine wakakucheka wakakuona fala fala hivi, huna mwelekeo. Lakini leo wanakushangaa unadunda, unaendelea. Waliojifanya jeuri kwisha habari yao. Hiyo neema imekuhifadhi ya kudumu ndani ya wokovu. Ndio maana maandiko yanasema neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. The grace teaches. Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kwa kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Katikati ya malaya, neema inakutoa ukiwa salama. Katikati ya walevi, neema inakutoa ukiwa salama. Katikati ya wachawi, neema inakutoa ukiwa salama. Neema ni nguvu ya kuhifadhi maisha yako yawe tofauti na watu wengine. Haleluya. Sasa basi, sema ndio askofu. Mambo ya kukusaidia kudumu au kuendelea katika hiyo neema. Jambo la kwanza la muhimu, kila kiwango cha neema kinahitaji mfumo tofauti. Every time God gives you another level of grace, you need a different lifestyle. Unahitaji mfumo tofauti. Wacha nirudie tena, ingie kwenye fuse na kwenye capillaries, kwenye veins, kwenye artery, kwenye bandama, kwenye figo, kwenye uti wa mgongo, upagawe na haya maneno. Nasema kila kiwango cha neema juu ya maisha yako kinahitaji mfumo tofauti, a different lifestyle. Amen.
Yaani neema inakuchukuaga mahali, inakufikisha kiwango hiki. Sasa ili uendelee, unahitaji from here to have a very very different lifestyle. Ukiishi kama ulivyokuwa kiwango hiki, hiyo neema itakukosa. Neema inahitaji hivi. Haleluya. Vile uliishi wakati ni binti ni tofauti na vile ambavyo umeolewa. Mfumo wako wa ufahamu na mtazamo unabadilika. Mungu akikutoa kwenye kupigania kupata 1000 kwa siku, akakuweka kiwango ambacho unashindwa utumie hela namna gani, ujue unahitaji mfumo tofauti wa kufikiria. Vinginevyo hiyo baraka itafika mahali itakwama, kwa sababu Mungu anategemea kadri anavyokuinua mtazamo wako na akili zako zibadilike. Ujue kwamba Mungu akubariki kwa ajili yako. Umehama kwenye kiwango cha kubarikiwa, Mungu amekuleta kwenye kiwango cha kuwa baraka. Wacha nirudie tena hiyo. Nasema kuna nyakati katika maisha Mungu anakuhamisha toka kwenye kiwango cha kubarikiwa, anakupeleka kwenye level ya kuwa baraka. Lazima akili zako za Kisukuma na za Kichaga zibadilike. Vinginevyo ndio utakuwa mtu amebarikiwa. Kanisani tukiwa tunachangia mchango, jamani tunahitaji milioni 20, wangapi watachangia? Huyu anasema mimi nitatoa 10,000, na yule mimi nitatoa 12,000, mwingine mimi nitatoa 20,000, na huyu aliyebarikiwa naye anasema mimi nitatoa 18,000. Mungu anaangalia, anaona alikubariki kwa makosa, kwa sababu level yako sio 18,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikupa hizo hela ili uwe baraka, ujibu maswali ya ufahamu yanayohitaji pesa, ndio maana akazipitishia kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaendelea kwenye hii neema, usijilinganishe na wengine. Kibiblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Mimi neema niliyo nayo siwezi kulinganisha na kina Joshua, bado wanakuwa. Haleluya. Neema ya kuwa mume sio ndogo. Neema ya kuwa baba wa watoto sio ndogo. Neema ya kuwa mchungaji wa kanisa sio ndogo. Neema ya kuwa askofu wa dini sio ndogo. Neema ya kuwa mkurugenzi wa chuo cha Biblia Hope for the Nation Bible Center International si ndogo. Neema ya kuwa mhubiri sio ndogo. Siwezi kujilinganisha na wao, kwa sababu neema yangu inanihitaji nianze kuwa kama baba ili niwasaidie walio chini. Naongea au siongei? Neema hiyo inanifanya niwe mentor, niwe mlezi, niwe mtu mwenye moyo mpana. Maana wengi ili wafike mahali watakapofika wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kukemewa, wanahitaji kupigiwa makofi, wanahitaji kuombewa. Lazima niondoke kwenye kiwango cha kubarikiwa niwe kwenye kiwango cha kuwa baraka. Watu wenye imani na neema inayofanya kazi juu yao, anaanzaga kutoa fungu la 10 la hela ambayo hayuko nayo. Mshahara wake ni 200,000. Baada ya kutoa 10,000, 20, fungu la 10 anatoa 50,000. Yaani imani yake inamwambia wewe si wa level hii, unastahili kuwa level ile. Anaanza kuishi kulingana na ile level. Yule amenielewa, si nimhubirie peke yake na Silas, wengine mwende nyumbani. Nasema anaacha kutoa sadaka kulingana na alivyo navyo, lakini kulingana na matamanio ya vile anastahili kuwa. Maana Biblia yangu inaniambia kwenye Zaburi 37 inasema, nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja. He shall give you the desire of your heart. Huyu anatarajia awe na mshahara wa 500,000, anaanza kutoa fungu la 10 la 500,000 na mshahara wake halisi ni 200,000. Mungu akimwangalia anaona huyu amepevuka. Halo, amekomaa vya kutosha. Hata nikimbariki na milioni haitamsumbua. Wengine Mungu anakuangalia kwa jicho La kiungu. Anaona siku ukipata milioni 2 ndipo siku utakapooa mke wa pili, ndipo siku utakapotukana washirika kanisani na kutembea mabega na overtake masikio na kulaani wote kwamba hawajui kuomba ndio maana wana umasikini masikini. Wewe ambaye ni super power umetajirika. Mungu akiangalia mtazamo huo anaona ili asikuharibu, anakupatia mkate wa kila siku. Anajua huyu ukimpa hizi milioni atakuwa anatembea hivi. Mungu anaona ngoja akomae kidogo. Kupe laki laki laki, laki ndio haikosekani. Ili usije ukamwacha. Anakuangalia unapoanza kukomaa, hela hazikusumbui. Ndio maana wengine hata wapewagi TV nyumbani. Simu tu hiyo haji kanisani, eti anaangalia kitu kwenye simu. Je, ukipewa TV si ndio utakuwa nalala humo? Mungu anasema basi kaaga na kasimu wako mpaka ukue kwenye kiwango cha kufika hapo. Yaani unaacha TV kubwa na vipindi vizuri, unakuja church. Mimi nitamani mechi ya Simba na Yanga ichezwe Jumapili asubuhi ili tuone watu ambao ni wakomavu kiroho wataenda uwanjani au watakuja church. Ichezwe saa 3 asubuhi. Haleluya. Ili uamue kuacha mechi dabi na unakuja church na unajifanya kama hakuna kinachoendelea. Mungu akikuona hivyo ataona wewe una qualify sana kubarikiwa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono usema, Bwana badilisha mfumo wangu. Wewe umeshainuliwa lakini maneno yako manyonge. Mimi nachukia watu kweli ambao Bwana amewahamisha viwango lakini bado wako vile vile. Hata nguo anavaa zile zile. Na mimi nimegundua siku hizi ukiona mtu anavaa nguo mbaya mbaya ujue ana hela. Maana akili zao zimewambia ukivaa mchafu mchafu hawatajua kama una hela. Ukipendeza sana watakuomba una hela. Hiyo ni roho ya umasikini kabisa. Bwana asifiwe. Kama Bwana amekubariki onyesha baraka zako. Naongea vizuri au naongea vibaya? Bwana akikupa hela tumia. Kama ni kuvaa vaa. Mbinguni hakuna kuvaa, ni hapa. Wamama niseme au nisiseme? Pendezeni hapa duniani. Msikae kama fisi hapa kanisani. Muwe watu wa kupendeza. Mbinguni ni maisha mengine. Si ule vizuri kama umebarikiwa. Haleluya. Na ulale kitanda kizuri. Unakuwa yaani unatia huruma hata kutembea hivi. Kumbe nyuma huku na milioni 3. Lakini anatembea kama hiyo. Inaitwaga ni poverty mentality. Mawazo ya kimasikini. Hata maneno tu hivi. Mtu ambaye anaona baraka zake hawezi kuongea kushindwa. Mazingira yaliyopo sio definition ya hatima yake. Haleluya. Nasema hali alionayo sasa sio tafsiri ya maisha yake. Huyo mtu hakubaliani historia yake izuie hatima yake. Ndio maana mtazamo wake anakuwa na winning mentality, anakuwa na mentality of the champion, anakuwa na mawazo ya mshindi. Hata mahali pagumu yeye anasema hapa nitatoboa. Hata vikwazo vikiinuka anaambia mchungaji, tulia, huyu mwanaume nitamweza tu, maadamu ulituunganisha kanisani hatatoka mikononi mwangu, katika jina la Yesu aliye hai. Napenda baba ambaye vikwazo vikiinuka ndiye anazidi kukomaa zaidi kiroho. Yaani unajengeka misuli mpaka maneno yako yanakuwa maneno ya ushujaa. Ndio unatangaza, ninayaweza mambo yote, Bwana akiwa upande wangu, hakuna aliye kinyume changu. Mimi na watoto wangu tu ishara katika Israeli. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ataimaliza. Ninajua dhiki zangu ni za muda, lakini baada ya hizi shida nitatoka kama dhahabu iliyo safi. Aya baradozekete. Mtumishi wa Mungu Ayubu anasema watakaposema kuna kuanguka, wewe unasema there is a lifting. Si tuisome hiyo andiko. Hiyo andiko nahisi ni powerful kwenye Ayubu. Watakapokusukuma uanguke, na wewe usikae tu unaanguka anguka ovyo ovyo. Jamani mimi nateswa, jamani naomba Bwana unipeleke kwenye kifua cha Ibrahim. Kimejaa kifua cha Ibrahim.
Kaa hapa duniani, pambana na mambo. Hallelujah. Kuna watu wanawaza tu mawazo ya kufa kufa. Na nikwambia hapa church hafi mtu. Tutakuzindua hata kama ulikuwa unakufa, hata kama umeandika usia utaufuta. Hallelujah. Mzee Maunde, paka uone watoto wa watoto wa Sele ndio uanze kuanza kufa, sio kuanza kufa saa hizi. Maandiko yanasema mpaka uone watoto wa watoto wako, yani vijukuu na vitukuu. Mi first born wangu hajaoa bado, mpaka aoe na mtoto wake wa kwanza aje kuoa na azae, ndio nianze kuwaza kufa. We kidogo tu, Bwana najikabidhi kwako, pokea roho yangu Bwana. Wapi? Kesho ndo maana nataka uje. Hii mambo ya kupeleka roho kwa Mungu haraka haraka haitakuwa sawa. Tusome Ayubu tayari mmesema tusome. Mlango wa ngapi sasa? Tumehubiri pamoja tusaidiane. Mlango wa ngapi? Mlango wa 20. Watakapokuangusha, watakapokusukuma ili uanguke, nawe utasema. 22. Mlango wa 22. Mstari wa ngapi? 29. Aya, tuweke mstari wa 29. Tuweke pale. Hapo watakapokuangusha usiseme oh nafwa, une mpina, une sijui nini. Stop that nonsense. Utasema kuna kuinuka tena. Weka hiyo kwa kizungu ilete uzito wenye megawatts za kutosha hapa. Hiyo kila mtu anataka asome hiyo maandiko kwa ushindi kabisa. Weka kwa kizungu brother 22:29. Badilisha tu version, weka King James au something. Sitaki hiyo. Kuna tafsiri nyingine? Kuna tafsiri nyingine ya Kiingereza? Kuna mtu anayo? Badilisha nyingine, weka kwenye akaunti yako wewe na translation kama 8 hivi. Hallelujah. Okay, let's tutumie hiyo. Weka nyingine. Najua ndio uzuri wa kusoma vitu vingi. Ndio hii hapa. Hii ni tafsiri gani? Yes. Thou shall also no. He, where is it? Ah, ndio hii hapa. Nafikiri ni King James Version. When men are cast down, then thou shalt say, there is a lifting up. Thank you. Hallelujah. Haya maisha si maisha ya purutebo jamani. Ni maisha ya kugongana gongana. Ni maisha ya kusuguana suguana. Haya si maisha ya kusema mtakatifu Yesu nihurumie, mimi sijielewi. Hapana. Haya ni maisha ya vita. Huwezi kuzaa bila uchungu. Huwezi kuinuliwa bila mapambano. Huwezi kupenya bila kupasua njia. Ndio maandiko yanasema wakikuangusha chini, usifie hapo mlokole. Inuka, tangaza kuna kuinuliwa tena. Ah, somebody say amina. There is a lifting. Hebu sema kizungu, there is a lifting. Ndio umeongea umemaliza? Wamama nasikia sauti, there is a lifting, there is a lifting. Sema kama mwanaume, sema there is a lifting. Hallelujah. Kuna kuinuliwa tena. Maana yake vita ulionayo sio mwisho wa maisha yako. Neema ipo ya kukuvusha. Sema amina mwanamke. Nasema changamoto ulionayo haijakusudiwa ikuue, inakupitisha kukuandalia title nyingine. Hey! Kila baada ya changamoto moja, title yako inabadilika, status yako inabadilika, position yako inabadilika, cheo chako kinabadilika, maneno yako yanabadilika. Hauwi mtu wa kawaida, maana hakuna kuitwa mshindi mpaka umeshindana na Nimeshinda. Wakikuangusha chini, inuka juu, sema kuna kuinuliwa tena. Hallelujah. There is a lifting. Na hiyo ndio kazi ya neema. Kazi ya neema ni kukulift. Wanadamu wanakukanyaga chini, wanakupaka matope. Hey, yule siku hizi anajifanya, angalia macho yake, Freemason yule, sikia tumuelewelewi, inaonekana na Bwana nje, ndio maana anapendeza. Wanaongea vitu ambavyo hata hawavijui. Ukimuuliza wewe una uhakika na hicho kitu, anabaki tu ametoa macho kama fisi. Yaani wanaongea vitu vingi. Mungu wakati mwingine anakaaga kimya kama hayupo, anasubiri wamalize issue zao, wakishamaliza mkuu mwenyewe aingilie kati, aanze kukupamba mwenyewe. Ndio maana kuna wakati katika maisha mwingi lazima ujifunze kunyamaza sana, maana unapopigana Mungu anakaa kimya, lakini ukikaa kimya Mungu anapigana kwa niaba yako, na ndio maana neema inakusaidia. Haleluya, katika jina la Yesu ninakuombea leo kwa jina la Yesu, neema ikutoe mahali pa dhiki, neema ikutoe mahali pa aibu, neema ikutoe mahali pa kushindwa, neema ikutoe mahali pa kuchanganyikiwa. Utasema kuna kuinuliwa. Hey! Hebu tumalizie andiko la mwisho. Maandiko yanasema let the weak say I am strong. Nipe hilo andiko. Maandiko yanasema aliye dhaifu asijitilishe huruma, kwamba jamani mimi ni mdhaifu mwenzenu, wala sielewi kama nitatoboa. Joel, nafikiri ni Joel. Joel or something. Let the weak say. Umepata kitabu hicho? Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Hii ni kanisa ya majemadari. Kama uliingia ulifikiri umeingia kwa maraia, hili ni kanisa lina vita sana. Ukiwa hapa lazima ujue kupambana, kupigana. Wako wachawi na mizimu wanatamani hii kanisa hata ianguke siku moja iwafunike, lakini kama wanavyowaza mabaya, mabaya atawajia wenyewe, na sisi tutaendelea mbele kwa jina la Yesu. Semeni amina katika jina la Yesu. Mmepata andiko langu? Quickly, quickly. Have you got it? Yes. Ndio hili hapa. The Bible says, kitabu cha gani? Yoeli 10 mstari wa Yoeli 3:10. Beat your plowshares into sword and your pruning hooks into spear. Let the weak say, I am strong. Yoeli 3:10. Weka kwa Kiswahili. Ah, ndio hiyo. Beat your plowshares into sword and your pruning hooks into spear. Let the weak say. Yani kuna maneno ya wadhaifu wanastahili kusema. Useme jamani nafwa, nimeisha, mimi sijielewi, mtaji umeisha, mimi naomba nirudi kwetu kule Mbozi. Hapana. The Bible says let the weak say I am strong. Aliye dhaifu na asemeje? Weka kwa Kiswahili, aseme mimi ni hodari. Aongei kama wewe, sema mimi ni hodari. Haleluya. Yani unaongea tofauti na uhalisia, unaongea tofauti na maneno ya watu, unaongea tofauti na matarajio ya wachawi. Wanaposema wamekwisha, wewe unasema Bwana yuko upande wetu. Wanaposema umefukuzwa kazi utaaibika, unawaambia siishi kwa mshahara, naishi kwa bajeti ya mbinguni. Wanaposema biashara imefunga, unasema mlango mmoja ukifunga, Bwana anafungua saba mingine. Yani kuna maneno ya tofauti. Kila mmoja anaposema corona corona, nilimsikia Bishop Mwakiboro akisema corona haitaua Tanzania, haitaua washirika. Wanaposema kuna upepo na jua na mvua na kimbunga na vitu vya hovyo hovyo, sisi tunasema mbingu inatawala. Akiwa upande wetu, hakuna aliye kinyume chetu. Let the weak say I am strong. Na unaposema nguvu zinaingia. Tulipokuwa na vijana tumeenda kuhubiri Kenya. Bwana asifiwe. Tarehe 23 Christmas, nafikiri niliwapa ushuhuda. Tarehe 23, siku mbili kabla Christmas.
Nikihubiri madhabahuni nikatangaza, nikasema kulingana na agano nililo nalo na Mungu, hata nikipata ajali sitakufa. Na nikamwambia hata wakifa wote nitapona peke yangu. Na tulikuwa tumedrive gari yetu kutoka huku Dar es Salaam kwenda huko. Tulipofika Tarakea tukaiacha mpakani, tukaingia Kenya tukahubiri, wakati tukarudi tukaichukua. Tulikuwa mimi, mke wangu na vijana wangu hao watatu. Bwana asifiwe sana. Baadaye nikawaambia wao watangulie kwa basi, mimi nifuate baadaye, nipitie Arusha nije. Mama akasema si twende nauli, nikamwambia tangulieni. Tukawapandisha basi wakatangulia kurudi Dar es Salaam. Mimi nikaenda Arusha nikamaliza mkutano wangu, narudi Dar es Salaam. Kila nikitaka kuchukua abiria njiani moyo unakataa. Bwana asifiwe. Mpaka nifika Himo nikachukua abiria kadhaa. Tulipofika hatua kadhaa nikamwambia hii safari naona mimi naweza nikairisha, so nisiwachoshe, nyinyi rudini. Nikawarudisha kituoni. Nikaenda peke yangu. Nimekuja nikiwa soba, nikiwa ngangari. Kafika mahali kule sijui kunaitwa nini, nikalala masaa kadhaa. Nikaamka asubuhi, safari ikaendelea. Fika hapo tu Bagamoyo, sijui kilichotokea, gari ikapoteza mwelekeo. Steering haikati. Kikata hivi imenyosha hivi. Tena imehama upande wangu, imehamia upande wa gari inao kutoka hivi. Na linaokuja ni roli, liko speed na mimi niko speed 70. Kwa hiyo ilikuwa mimi sina cha kufanya. Jamaa anawasha taa, anapiga honi, anapiga. Mimi sina cha kufanya. Naona ajali hivi kabisa. Uso kwa uso hivi. Bwana asifiwe. Mungu sio msahaulifu wa agano lake. Yule jamaa alipojaribu kuikwepa kidogo aingie porini, nikaenda nikaigonga hiyo gari yake kwa nyuma. Hiyo roli nikaigonga taa. Afu gari ikarushwa upande wa pili wa barabara. Nikiwa nimeshikilia tu steering namna hiyo. Sasa kilichokuwa kibaya, nikaona moshi umejaa ndani ya gari na ndani ya engine. Ni kama gari inataka kuwaka. Nikifungua mlango haufunguki. Nikifungua mkanda hautoki. Niko peke yangu, sikuwa na mtu yoyote. Nikaomba maombi ya kijinga lakini yenye maana. Nikakumbuka maombi ya kijinga ya Samson. Na mimi nikaomba maombi ya kijinga. Haleluya. Maana Samson aliomba maombi, Bwana nipe tu macho dakika hii, nilipize kisasi nife na mimi siombi nife na ndugu zangu na maadui zangu, wafe wenyewe na baba zao na mama zao na watoto wao wafe. Mimi sitaki kufa na adui zangu. Na kweli alipomaliza kuwashughulikia naye akafa na ndugu zake wote na maadui zake wakafa. Mimi nikishika steering nikaomba maombi mafupi, nikasema Mungu, hata kama ni lazima nife, nisifie ndani ya hii gari. Wapendwa, huwezi kuamini hayo maombi, nilipofungua mlango ni kama malaika aliufungua laini, mkanda unachomoka laini, na nilikuwa nimevaa suti. Nikatoka ndani ya suti, hata moshi, hata mkwaruzo, hata chochote hakikutokezea. Haleluya. Majamaa walipofika wakashangaa, wakasema, hey, wanauliza, yani wamechanganyikiwa, wanauliza kwa kunong'ona, huyu dereva humo amefia humo au? Naambia dereva ndo mimi. Anasema hapana, dereva yuko humo ndani. Naambia ndo mimi. Yani sina uchovu, sina kioo, vioo vimevunjika, kimi niko sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu maneno ya mtu ni uzima wake. Haleluya! Na sio maneno tu, agano la madhabahu. Nilimwomba Bwana miaka 100 na Mungu hawezi kuruhusu haraka haraka namna hii. Nikienda leo kwa mzee Mwakiborwa, kama naomba hela, siombi ndogo, naomba nyingi, ili akinipa ndogo angalau niwe nimepata nyingi kidogo. Ukimwomba 30,000 anakupa 18,000. Ni afai nimuombe 200,000 anipe laki. Nitakuwa nimefuata kiasi. Kwa hiyo nilipomwomba Mungu miaka, sikumuomba michache. Nilimuomba mingi ili kama akinipa 90, 88 si mbaya sana, lakini target ni 100. Haleluya! Maandiko yanasema mauti na uzima viko kwenye maneno ya mtu. Ndio anasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Haleluya! Majemadari mupo, nasema mashujaa mupo, wapambanaji mupo, wenye matumaini ya kuishi mupo, wanaokusudia kufaulu wapo, waliokataa kuwa chini wapo. Nione watu wanaosema mwaka huu lazima kieleweke, lazima makubwa yafanyike, na kama wana vigelegele wavipige kwa Jehova.
Na kama ona huyu, ona huyu, ona huyu apigi makofi, angalia na yule ashangilii. Nasema washangilie jina la Bwana aliye hai. Aliye dhaifu aseme ni hodari, aliye mgonjwa aseme nimepona, aliye chini aseme niko juu, aliyekataliwa aseme na kibali kwa sababu ya neema ya baradozekete. Thank you Father for your grace.
Asante Mungu kwa neema yako.
Ooh. Hallelujah. Yaani natamani ufanye kitu cha kawaida.
Yes.
Unajua kwa nini?